Umetupa na kushukuru ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na kushukuru kwa ajili ya makamu wa rais pamoja na waziri mkuu na viongozi wote katika taifa hili.
Yaani tunatamani tusikie Rais Samia Suluhu Hassan anafurahia kuwa rais wa Tanzania. Tunatamani Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Philip Isdor Mpango afurahi kuwa kwenye nafasi aliyopewa ndani ya taifa hili. Tunatamani kusikia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anafurahia uongozi wa taifa hili, yeye kusimama kwenye nafasi aliyonayo. Tunatamani kusikia hata anayesimamia bunge kwa maana ya spika wa bunge Ackson Tulia, na yeye pia anafurahia nafasi aliyopewa. Upande wa muhimili wa mahakama, Jaji Mkuu na yeye Ibrahim Juma afurahie kwa nafasi aliyopewa na aliyeumba kuongoza Watanzania pia. Hata kwetu mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa afurahie kuwa mkoa wa Katavi. Sawa jamani? Yeah. Tuna viongozi pia wa ngazi ya mkoa, wilaya, halmashauri, manispaa wafurahie kuwa na sisi hapa. Muda mwingine tunawabariki, sio kuwalaumu peke yake. Sawa jamani? Sasa hivi tutaanza kuwabariki, hatutawalaumu. Barabara za lami tumeziona zikijengwa ndani ya mkoa wetu, kitu ambacho kilikuwa sio jambo la kawaida kawaida. Kwa hiyo jambo limetufanya tuwe na ibada ya shukrani, ili sasa miundombinu zaidi iendelee kujengwa kwa kasi kubwa ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Jambo la pili, tumekuwa na bandari upande wa Katavi pia. Hiyo ni miradi mikubwa ambayo serikali pamoja na Mungu mwenyewe aliyetuumba, ambaye ndiye chanzo chetu, ametupatia bandari kwa ajili ya uchumi wa mkoa wetu pia. Sasa utimilifu wa bandari hiyo ni maendeleo ya mwanajamii na Mtanzania moja moja anaishi Katavi, lakini na mikoa yote kwa ujumla. Maeneo mbalimbali wamekuwa wakilalamika swala la maji, lakini sisi mkoa wa Katavi tunashukuru kwa sababu miradi ya maji imetimia kwa wakati na tunaona wananchi wakifurahia huduma za maji kila eneo bila kuacha chochote kile. Tunashukuru kwa sababu umeme sasa hivi umewafikia asilimia kubwa wengi kama sio wote ndani ya mkoa wa Katavi. Jambo lingine nataka nishukuru kwa sababu ya shule ambazo tumeziona zikijengwa kwa kasi, lakini pia tushukuru kwa ajili ya hospitali kuanzia za mikoa, wilaya, tarafa, kata, vitongoji mpaka kwenye ngazi ya chini kabisa. Yote hayo yanaleta huduma kwa jamii, na kama yanaleta huduma kwa jamii, tukishukuru maana yake maongezeko yanatokea. Waliokuwa hawafikiwi na huduma zitapatikana, zitawafikia kwa wakati. Tumepata viongozi wazuri ndani ya mkoa wetu pia wa Katavi. Hilo ulitakiwa ushangilie zaidi. Hata mimi leo najisikia furaha kubwa kuwepo na viongozi wetu wa mkoa hapa. Wametupenda na ndio maana wametuitikia wananchi wao na wamekubali kuja kushirikiana pamoja kwenye ibada hii ya shukurani. Kwa hiyo viongozi wetu mbarikiwe kwa moyo mzuri mlionao, na nina hakika aliyewaumba atawapeleka mbele zaidi kwa kazi mnayoifanya ndani ya mkoa wetu wa Katavi.
Tunaridhika sana kwa namna ambavyo unawasimamia watendaji wa serikali, lakini tunaridhika sana kwa namna ambavyo umekuwa mtiifu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Isitoshe niseme tu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuombea na Mungu akubariki sana kwa mustakabali wa maendeleo ya mkoa wetu. Na waombeni sana sana sana. Tunaendelea kumwombea Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anayoifanya kwa ajili ya mkoa wetu, lakini bila kuwa na kamanda shupavu wa maendeleo ndani ya mkoa wetu, Mama Mrindoko hapa hatuwezi kwenda. Na waombeni tumuinue, tumuinue.
Ibada hii imekwenda vizuri, tumeomba kwa pamoja, tumemshukuru Mungu na tumeambiwa hapa pia na kiongozi kwamba ukishukuru utaongezewa. Na mimi naamini kabisa kwamba kwa shukurani ambayo tumeitoa leo hapa kwa pamoja, kwa kila kiongozi kuanzia Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wote, na kwa mambo mbalimbali mengi yaliyoorodheshwa hapa, basi mimi naamini tunakwenda kuongezewa zaidi na zaidi na zaidi. Tazameni majirani zetu wanaotuzunguka hapa karibu, namna ambavyo kwenye nchi zao wanavyoishi, Namna ambavyo kuna machafuko ya hapa na pale yanayoendelea. Kwa hiyo sisi tumebaki kama ni kisiwa cha amani. Mheshimiwa Rais anatuasa kila wakati. Niwaombe tuendelee kuhakikisha tunaliombea taifa letu, tunaombeana wenyewe kwa wenyewe, tunaombea viongozi kama hivi mlivyofanya, ili nchi yetu ya Tanzania iendelee kuwa ni nchi yenye amani, utulivu na usalama, na iendelee kuwa kimbilio letu sisi wenyewe, lakini na la majirani zetu ambao kule kwao amani iko nusu nusu na haipo kwa 100%. Kwa hiyo niwaombe sana tushirikiane katika hilo. Basi mimi naomba niwape chachu tu. Nataka niwachangie hapa fedha za ujenzi wa kanisa. Kwa kuanzia, naomba niseme kwamba basi tutawapatia kwa utaratibu wa kiserikali, tutawapatia milioni 3 za kuanzia, kwa maana ya kupata vifaa muhimu ambavyo vitasaidia katika kufanya ujenzi wa kanisa. Lakini kama nilivyosema, mkituletea mpango wenu vizuri, tukaona na michanganuo, kanisa kubwa kiasi gani linahitaji nini na nini, hakika tutaendelea kuwezesha ili muweze kupata kanisa kubwa kabisa ambalo waumini wengi zaidi wataweza kuingia na kuabudu Mungu.